Mtangazaji wa Amani TV, nachukua fursa hii kuwajulisha habari za ukweli zinazopatikana Sange, Bwegera, Luberizi, ambapo Uvira wamesha paniki watu kusema kama hakuna watu. Sange movement iko kama kawaida, raia wetu iko na kwa saizi mimi kama vile observance wa General Abdul Matata Panda, tuko muorganisation ya kuangalia namna gani tunaweza tukapanga wajeshi kurudia kama kawaida yao Luvungi, Lubarika, Katogota, kwa sababu mnajua kama adui hana nguvu.
Tuko nyuma yenu na kila kitu tuko naviangalia, hakuna kile kitashindikana ama hakuna kile kitafanya mzalendo kurudia nyuma. Tuliahidi tutalinda nchi na mpaka hivi tuko napigania nchi. Wale wote mlikuwa na hiyo message ilifanyika Kamanyola ya kusema kwa wazalendo washakula franga ya kutumba, shakula franga Makanaki, shakula franga Kamama, shakula franga, ile yote ni uongo mtupu. Tuko na ancien général combattant.
Car les FARDC et nos frères Wazalendo, nous ne pouvons jamais reculer, car nous sommes prêts pour défendre et très bientôt, Goma, Bukavu ekozala libéré par les frappes et la défense, la détermination des forces armées de la République démocratique du Congo. Voilà.
Na msambamba kabisa, mpendwa msikilizaji na mtazamaji wetu popote uliko, najua majukumu ni mengi, lakini moja kati ya jukumu kubwa ni kuhakikishia kwamba tunakuhabarisha, tunakuletea habari za ukweli na za uhakika kutoka kwenye uwanja wa vita. Lakini pia najua pia na utakuwa na moja kati ya jukumu kubwa kuweza kufuatilia namna ambavyo hali ya usalama endelea kuendelea mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, hususan uko jimboni Kivu Kusini pamoja na jimboni Kivu Kaskazini, ambako mapambano yanaendelea kuripotiwa siku kwa siku kati ya vikosi vya waasi wa AFC M23 dhidi ya jeshi la taifa FARDC wakishirikiana na Wazalendo. Mpendwa msikilizaji, tunakuja mara tena kwa ajili ya kuweza kuletea kile ambacho endelea huko kwenye uwanja wa vita ili tupate kukuletea zile za ukweli na za uhakika. Hivyo ili tuende sambamba na kualika wewe kusubscribe channel hii, kucomment, lakini kuhakikisha kwamba unasambaza habari zetu kwa walio wengi ili uendelee kuzipata habari hizi kama utakavyokuwa unazipata wewe. Moja kwa moja utakujuza kile ambacho kinaendelea huko Luvungi, Katogota, Kamanyola na sehemu zingine mashariki mwa DRC ili upate kufahamu hali halisi leo tarehe 7 mwezi Disemba mwaka wa 2025. Kuwa nami mwanzo mpaka tamati. Naam, bila shaka natumai utakuwa salama usalimini ikiwa leo ni Jumapili. Natumai kwamba Wakristo wengi watakuwa hapo kanisani, lakini nyinyi ambao mkupata fursa, basi tuendelee kuwa sambamba upate kujua kile ambacho endelea kwenye uwanja wa vita. Na sasa tufungue ukurasa wetu wa habari na habari kutoka huko kwenye uwanja wa vita katika maeneo ya Luvungi ambako baada ya habari kuwa nyingi kwenye mitandao ya kijamii kusemea kwamba mji wa Luvungi umeingia mikononi mwa waasi, hatimaye onyo kali imetolewa na wazalendo pamoja na viongozi mbalimbali kusemea kwamba yeyote ambaye atabainika kuweza kusambaza habari za uongo basi atapelekwa moja kwa moja kwenye mahakama kwa ajili ya kujibu tuhuma hizo ambazo zinaendelea kukabili raia kuwatia hofu, wakati hali kwenye uwanja wa vita inaripotiwa kuwa tulivu. Taarifa kutoka huko Luvungi, Katogota na sehemu zingine, bado vikosi vya jeshi la taifa FARDC pamoja na wazalendo wakishirikiana na majeshi ya Burundi bado wanadhibiti mji wa Luvungi, Katogota pamoja na Lubarika, tofauti na taarifa ambazo zinasambazwa kwenye mitandao ya kijamii zisemazo kwamba tayari waasi wa AFC M23 wamewasili ndani ya mji wa Luvungi. Na kupitia hayo, onyo kali imetolewa kwa yeyote ambaye amehusika kusambaza habari za uongo ambazo zinaleta chacho na wasiwasi miongoni mwa raia wapatikanao maeneo mbalimbali mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Kutoka kwenye uwanja wa vita, taarifa hii na onyo kali imetolewa na wazalendo. Hebu wasikilize.
Tunaomba sana kubale ambao biko kuma réseaux sociaux, mwache kuandika andika maneno ambayo istahili. Sisi hatuko kuma accord, sisi tuko juu ya kutetea taifa letu kwa kulinda raia na mali yake pia na mipaka. Kwa saizi niko naongea na nyinyi Bukavu, saizi baisha anza kwenda kukoka batoto, balianza depuis 6 heures.
Biko na kamata batoto kwa kinguvu, banenda nabo ku petit barriere kwa kubatia mwa kijeshi mkinguvu, kwa sababu idadi ya wanajeshi walikuja nayo wengi wamemalizika. Na mnajua kwenye vita kuna wale ambao wanapoteza maisha na kuna wale ambao wanaumia kwenye lisasi, lakini tunashukuru Mungu kwa upande yetu anatulinda salama na operation iko vizuri. Na pia tunakuya kuambia wale wandugu ambao biko nasema mabaya kwa ajili ya viongozi yetu ya kijeshi. Tulifata ma voice tukakuta kwamba ule mwenye alisema ile voice alikuwa anajua kusalir image ya FARDC na kiongozi ambao tuko naye mwenye ko mzalendo wa kweli General de Brigade Chivi. Nadhani wazalendo biko huru kwa kufanya mapambano na mapambano yanaendelea vizuri. Katogota moto iliwaka 6h kwa sababu M23 alirenforcer busiku banajeshi yake kumuji ya Kamanyola. Basi badanganye kama adui iko na pouvoir ya kuingia Uvira, ile ni ndoto ya kasa msahabu. Mwenga nako kule bitu abiendeki. Jeshi la taifa na wazalendo kule banasimama vikali sana, adui anakosa comportement. Ndio maana tunasema wowote mwenye na collaborer na M23 uye kama fin carrière. Meme Uvira tulikuta kuma réseaux sociaux kuko benye bana travailler juu ya intérêt ya adui. Sasa mutaishia wapi? Parce que trop c'est trop. Jeshi la taifa na wazalendo wanajisimama bakaona kwamba hatutalibere Bukavu na Goma juu ya maakor. Susi ya M23 kuma réunion ambao balifanya ilikuwa ni juu ya kusema keno bapige Uvira, na ile Uvira kuipiga iko kabila moya tu ya Barwande, kuko ba Ethiopie, kuko ba Malien, kuko pia na ba Kenye biko ndani. Tuko na maepreve yenye tuko naona kushamba la vita. Lakini tunasema hivi, wale ambao banaomba muendelee kuomba, Mungu asaidie, na wale ambao banajua keno sisi jeshi la taifa ni jeshi yetu na wazalendo, tunashukuru kwa kusapoti wanajeshi na wazalendo ku front kwa mamisaada mbalimbali ambao mko natuma kwa kuja kusapoti.
Nachukua fursa hii kuwajulisha habari za ukweli zinazopatikana Sange, Bwegera, Luberizi, ambapo Uvira wamesha paniki watu kusema kama hakuna watu. Sange movement iko kama kawaida, raia wetu iko na kwa saizi mimi kama vile observance wa General Abdul Matata Panda tuko muorganisation ya kuangalia namna gani tunaweza tukapanga wajeshi kurudia kama kawaida yao Luvungi, Lubarika, Katogota, kwa sababu mnajua kama adui hana nguvu. Adui hana nguvu isipokuwa ni hizi habari ambazo watu wa adui wako wanaendelea kuzagaza kwa mitandao kusema kama Sange hakuna tena watu, kusema kama Luberizi hakuna watu, Bwegera hakuna watu. Hapa kwenye tuko tunaongelea leo ni tarehe 7 ya mwezi wa 12 2025. Hapa ni Sange. Situation ya Uvira ya Sange iko kama kawaida, raia wa Sange hana papara, Sange hakuna shida yoyote. Kwa sababu gani? Tunajua watu wenye kwa Uvira wameshashikwa na oga kuwaambia kama nani hakuna tena watu Sange. Nafikiri mwenyewe mnaangalia, unaona Sange kabisa watu wako kama kawaida yao na hakuna shida. Na jeshi letu la wazalendo pamoja na FARDC tuko tunajipanga kuangalia namna ya kurudisha wanajeshi Kamanyola, Katogota, kwa sababu adui hana nguvu. Isipokuwa ni hii mambo ambayo wako wanazagaza kwa mitandao kutaka kupaniki kuonyesha kama adui ameshakaba maeneo. Hii ni uongo, tena uongo mtupu. Bwana mtangazaji, tuko tunatembea mwelinye de front kuonyesha jinsi wazalendo wanajipanga vilivyo, FARDC inajipanga vilivyo. Nafikiri hapa ni Sange, ninyi wenyewe mnashuhudia maeneo yote ya Sange. Kwa sababu gani? Hizi ni media ambazo adui iko natumia juu ya kuogopesha raia, juu ya kuogopesha watu Uvira, kuonyesha kama wazalendo wamesha kimbia. Wazalendo wako imara kama kawaida yao, na mzalendo hawezi akarudia nyuma kuisaliti nchi yake, na ndio maana tunawajulisha. Tawatumia video za Bwegera, ndawatumia video za nani Mutarule, ndawatumia video za Luvungi, kwa sababu adui haiko Luvungi, isipokuwa ni batu tu njo banapaniki pamoja na nani ya adui. Na hii yote tuko tunajikuta ni batu ya adui bebiko banitafuta kuingiza mashaka baina ya raia, banataka kuonesha kama adui ameshatuvamia, na ile hali ya adui hayafika. Wazalendo wangali wanajipanga kama kawaida yao, na muda kama huu tuko tunaongea, tunasubiri Organisation ya FARDC juu ya kuangalia watoto watakula aje na kila kitu kinakosekana. Lakini tunaendelea kuambia raia wa Sange, raia wa Uvira na Kongo yote kwa jumla ya kwamba waendelee kutegemea wazalendo, kwa sababu wazalendo hatuwezi tukasaliti bulongo, kwa sababu hatuna bulongo ingine, na afadhali kufa kuliko kuishi kama vile mtumwa. Na ndio maana tunawaambia vijana wote wa Sange na kila mtu tuwe imara, kwa sababu hii Kongo ni Kongo yetu, na sio wakati tutakimbia Kongo hatutaiachia Mwenye Rwanda, kwa sababu mwenye Rwanda alikuya akaomba hifadhi ya kufuga mangombe Kongo, tukawakaribisha kama vile wageni. Lakini pindi tulipokaribisha wanataka leo sisi tuhame tuwaachie nchi yetu, na ili hali ili swala haliwezi fanya nini, haliwezi wezekana. Wazee, mnakubali kuachia mwenye Rwanda nchi yetu? Mnakubali kumwachia mwenye Rwanda nchi yetu? Leo Uvira wameshaonyesha kama Sange hakuna mtu hapa kwetu, ni wapi? Si ni Sange? Si kawaida Sange ni kama nini? Ni kama kawaida yake. Eske adui ameshafika Mutarule? Adui iko Bwegera, lakini watu wa Uvira wamesha bapaniki kuwaonyesha kama Sange hakuna watu, Sange watu wote wameshakimbia. Hii ni vitu vyenye adui iko nafanya juu ya kutaka aogopeshe watu bakimbie, na ndio maana tunaambia wazalendo wote, hakuna mzalendo wa kurudia Uvira, kwa sababu nia yetu ni kusonga mpaka wapi? Mpaka Bukavu. Mimi msemaji, mimi ambaye naongea niko observance wa General Abdul Walubarika, na kwa njia ya pili niko porte parole wa bazalendo mu territoire nzima ya Kabare. Nafikiri muda wowote ule mko mnasikia bazalendo banafika Bagira, bazalendo banafika Mudaka, ni operation ambazo sisi tunazipanga, na ndio maana inatakiwa raia wa Uvira mjue ya kwamba hasara ya moga ni kifo na hasara ya shujaa ni nini? Ni ushindi. Lazima tuhimize vijana wetu, mwangalie vijana ambao wanaonekana hapa, tuko wengi, lakini tunatafuta weka roho za uoga ambazo mwenye Rwanda iko anatafuta ingiza katikati yetu juu apeleke nini maeneo yetu. Kwa hiyo tunawaomba msikuwe na woga, msikuwe na mashaka. Kwa sababu gani? Sisi kama vile wazalendo hatuwezi tukakubali kusaliti udongo wetu, hatuwezi tukakubali kusaliti roho za mababu yetu, kwa sababu wakati tutawasaliti tutaenda wapi? Kwa hiyo tunawaomba vijana wa Sange mjiaminie, muunge mkono wazalendo. Ule mwenye hataweza kubeba silaha amsaidie mzalendo sakoshi, turudie mpaka wapi? Mpaka Kamanyola. Nafikiri tunaelewana sawa. Tunawashukuru.
Tuko dimanche le 7 décembre 2025. Hii vita ni vita tutatumia akili, tutatumia akili juu tupate kuvivaincre, tupate kuvishinda. Ennemi hana nguvu yoyote ya kukamata muji wa Uvira. Ennemi anatumia akili, hiyo akili anatumikisha juu ya wapumbavu wa Kongomani wapate kudéstabiliser nchi yao. C'est pourquoi d'ailleurs tuliona certains jeunes balikuwa utilisés na ennemi juu ya kukamata kutega mabombe. Sisi tukakuwa nadhani que ennemi iko na vifaa vya ajabu sana vya iko na kia natupa mabombe kuua ba raia et consort. Kumbe ni certains jeunes Congolais manipulés, idiots, njo balikuwa utilisés par l'ennemi kwa kusaboter na kudéstabiliser mingine zetu. C'est pourquoi je salue la bravoure ya vijana ya Sange walikamata wale watu, babiana ya Nyamutiri walikamata wale watu wenye walikuwa na filmer même les positions de nos FARDC na wazalendo wanatumia ba ennemi. Donc tukuwe vigilant. Hii guerre tunatumikisha akili. Tout le monde doit surveiller tout le monde. Tout le monde doit surveiller tout le monde. Unaona jeune iko na tuma message za M23 ma groupe, il faut directement l'appréhender na kumuleta ku service ya renseignement. Tutaomba service de renseignement, que soit bureau D ikuwe ANR, ikamate azimio ya kuanza kushika yoyote ule mwenye atatransférer message ya ennemi dans tous les groupes WhatsApp, parce que ennemi tuliona ku prise ya Goma na Bukavu, il a utilisé les mêmes stratégies, ndio stratégie zenye alikamata juu ya kudéstabiliser. Ennemi ana nguvu yoyote ku nguvu yenye tuko nazo, et je peux vous rassurer que la ville d'Uvira ne tombera jamais Ça, je vous le dis, tuko dimanche. En tant que visionnaire, nabambia la ville d'Uvira, mwandike date ya leo, ne tombera jamais, na hii guerre haitafika Uvira, na hii guerre inaenda kumwisho, inaenda kumwisho, hamutaisikia tena. Que la jeunesse prenne les taureaux sur les cornes. Jeunesse, sisi njo nguvu, njo béquille ya République. Tulijitolea kudéfendre nchi, tuendelee avec cet élan. Wamoja watashika silaha, wengine watautiliser ma stratégie akili pour contraindre na kuappuyer, donc contraindre les ennemis na kuappuyer ceux-là qui ont pris les armes pour défendre l'intégrité territoriale. Et donc kwa leo ni kuambia population muzima ya Uvira tuwe kimya, tuvake ma occupation zetu, mais kwa kufungula macho, kufungula macho, huyu mouvement zake ziko namna gani, mouvement zake ziko namna gani, parce que ennemi anautiliser certains idiots, laisse-moi les appeler ainsi, parce que ukiona mutu anacontribue kudéstabiliser nchi yake, ujue ule ni mujinga sana na atalainiwa maisha yake yote. Tout jeune qui mwenye atajiimmiscer mu histoire ya kudéstabiliser nchi alainiwe. Ne cherchons pas l'argent facile. Argent facile inakuwaka inapeleka tu mutu ku ruine mbio mbio na kifo. Ennemi atakwambia je vais te donner un poste, utakuwa procureur, utakuwa maire de la ville, utakuwa je ne sais pas quoi, mais tuangalie bale wenye biko kule balisha bapatia promotion gani na wanaishi namna gani na santé zabo ziko namna gani, parce que bote wenye balibaunga mkono mwenye iko nataka kusema biko banapita banamsaboter. Il faut utiliser cette intelligence là pour dénicher ma stratégie za ennemi. La ville d'Uvira est calme, elle sera toujours calme. Na ennemi ne foulera jamais ses pieds à Uvira. Ça, je peux vous l'assurer. Ninawambia leo tuko 7h08 kwamba la ville est calme. Uvira iko calme na ennemi hata kanyaga Uvira. Merci beaucoup.
Na Jumapili ya leo, mpendwa msikilizaji, uko kwenye uwanja wa vita, hali imeripotiwa kuwa tulivu kwa muda licha ya tahadhari tofauti na ilivyokuwa hiyo jana. Lakini tunaendelea kufuatilia taarifa kwa kina ili popote ambako kutakuja kupatikana mabadiliko na kuja kukutaarifu moja kwa moja ili tupate kujuza kile ambacho inaendelea huko kwenye uwanja wa vita. Hali inaendelea kuwa tete kwa sababu waasi wanakisia kusonga mbele ili wachukue udhibiti wa mji wa Uvira, mji ambao unadhibitiwa na jeshi la taifa FARDC, Wazalendo pamoja na majeshi ya Burundi. Unaambiwa kwamba mapambano yanaendelea kuripotiwa kuwa makali ambayo yamehusisha mabomu ambayo yalisababisha raia wengi wa Luvungi kuweza kujiondoa maeneo hayo, lakini kwa sasa hali inaripotiwa kuwa tulivu leo Jumapili tarehe 7 Oktoba Disemba mwaka wa 2025. Hiyo ni baada ya makabiliano makali ambayo yameripotiwa jana katika maeneo ya milimani ya Katogota, Lubarika na sehemu zingine za uko Kaziba. Kwa hivyo mpendwa msikilizaji, katika kipindi hiki cha machafuko ya kivita mashariki mwa DRC, habari zinakuwa nyingi za uongo, lakini pia kuna video ambazo zinakuwa zinarekodiwa kwa ajili ya kuweza kuonesha kwamba sehemu fulani tayari waasi wameingia, ili hali ya kwamba ni habari za uongo. Ukiangalia mji wa Uvira, mji wa Bukavu, mji wa Goma, waasi waliingia kitaalam, yani walitumia mitandao ya kijamii kwa ajili ya kuweza kuweka wasiwasi miongoni mwa raia, na kipindi ambacho raia walianza kukimbia, iliingia wasiwasi pia ndani ya jeshi na kupelekea majeshi na wao pia kuanza kurudi nyuma, wakiaminia kwamba tayari waasi wameshaingia, ili hali ya kwamba waasi walikuwa bado hawajaingia. Hivyo tahadhari kubwa inatolewa kwa Wakongomani wote kuweza kuwa makini na habari ambazo zinaendelea kusambaa kwenye mitandao ya kijamii ambazo zinafanya propaganda ya waasi kusemea kwamba wameingia mahala fulani, ili hali ya kwamba hawajafika popote Pale. Na tunaendelea kukua pamoja nawe msikilizaji, ili tupate kukutaarifu yote ambayo endelea kuripotiwa huko kwenye uwanja wa vita Kamanyola, Katogota, Luvungi, Lubarika pamoja na Kaziba, ambako kwa muda wa siku 5 sasa makabiliano makali yanaendelea kuripotiwa kati ya vikosi vya waasi wa AFC M23 wakisapotiwa na jeshi la Rwanda dhidi ya vikosi vya jeshi la taifa FARDC Wazalendo wakishirikiana na majeshi ya Burundi. Na tukijielekeza huko Yungu tarafani Fizi ndani ya sekta ya Nganja, ni kwamba wazungu watatu miongoni mwa watano waliweza kuokolewa baada ya ajali ya ndege iliyoripotiwa tarehe 6 mwezi Disemba mwaka wa 2025 katika kijiji cha Yungu tarafani Fizi. Baada ya ajali hiyo ambayo mpaka sasa haijafahamika ilisababishwa na nini, harakati za uokozi zilianzishwa nao majeshi wa maji wa jeshi la taifa FARDC. Takwimu zinaonyesha kuwa watu watatu raia wa Ulaya waliweza kuokolewa huku wengine wawili waliweza kupoteza maisha baada ya kushindwa kuogelea. Hawa hapa wakiwa kwenye mtumbwi wa kijeshi wale waliokolewa na jeshi la maji la nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo kutoka huko Kasaba.
Hawa ni bazungu wenye tunalogota mumai. Avion ilianguka. Helikopteri ilianguka kabisa. Hapa tuko na gouvernement ya Kongo. Hapa kabisa ni bakomando tuko nabo. Hakuna vye balisema umwendo na bawili njo banabakia mule. Balizama wale abayogerea. Tuko na bazungu hapa, bazungu batatu. Bazungu hapa bali explose. Bila kusaulika batayo Fuma.
Bien. Bana bango pe na kati.
Ah, okay, merci.
Bana kati.
Hapa tuko na ND batayo Fuma. Bila kusaulika de kompa wetu akasaba. Bazungu batatu kabisa hapa bali explose mwavyo. Tunawapeleka Yungu. Ndiyo. Hapa tunawashusha kabisa kumchanga, tuko mbio. Mamitumbo yote ilikuwa nafanya mbitiaje ndo ile.
Na mpaka sasa, mpendwa msikilizaji, jitihada ziliweza kufanyika na kuhakikisha kwamba ndege hiyo inaweza kufikishwa nchi kavu, ambako kwa sasa wataalamu kutoka maeneo mbalimbali wamewasili sehemu hiyo kwa ajili ya kubaini ni kipi cha kufanya na kutafuta uwezekano wa kuweza kuokoa ndege hiyo ambayo iliweza kufanya ajali huko Kasaba tarafani Fizi. Hivyo mpendwa msikilizaji na mtazamaji wetu, hizo ndizo habari ambazo zinagonga mwamba asubuhi ya leo tarehe 7 mwezi Disemba mwaka wa 2025. Lakini licha ya hayo yote, tunaendelea kukufuatilizia habari kutoka kwenye uwanja wa vita ili tuendelee kukuarifu na kile ambacho kitakuja kujiri takuwa sambamba na wewe. Usisahau kusubscribe, kucomment, lakini pia kusambaza habari hizi kwa walio wengi ili waendelee kuzipata kama kawaida. Hii ni Amani TV Media. Kwenye komenti usisahau kutuambia unatufuata kutoka nchi gani. Asante kwa kuwa nasi.